I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Haya jamani, tukae hapa au tuhamie chumba kingine? Tuhamie chumba kingine, hapa yupo MwAnA kWeTu, ili asijue tunachokijadili. Hili ni jambo letu wenyewe kina mama.
And you have made us feel so strong. Jabulani.
Haya ni majira ya asubuhi ya Februari 9, 2026. MwAnA kWeTu anayesikia maneno haya akina mama wafanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara wakiingia na kutoka ofisi ya maendeleo ya jamii ya mkoa huu, huku kana kwamba wana jambo lao. Jamani, tuhamie ukumbi mdogo pale papo wazi na hata Mwasamila hawezi kufika. Kweli akina mama hao wafanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara walihamia ukumbi mdogo na kujifungia humo wakijadiliana jambo lao, huku MwAnA kWeTu akiwaona wanawake hao wako bize, heka heka tele, vitenge mabegani, mikoba kopani, ingia toka hapa na pale, milango ikifungwa kwa nguvu. MwAnA kWeTu akisema moyoni kama shamba limepata mkulima, shughuli imepata watu.
Moyoni mwangu tutatoka limeniozea, sina raha moyoni mwangu. Nilipolichuma tunda hilo nikidhani litaishi, nilipolichuma tunda hilo nikidhani litaishi.
MwAnA kWeTu alipochunguza alibaini kuwa kumbe hawa akina mama walikuwa wakijadiliana juu ya kuchagua kitenge kwa kusikia katika simu, huku simu zikipigwa na maneno haya yakiongea, hiki hapana, nakwambia tunataka kile rangi nyingine, kile kilichokuwa kina wakawaka, tunataka hiki doti 500, kwani kile cha jana una doti ngapi?
Nilipolichuma tunda hilo nikidhani litaishi.
Haya yalikuwa mazungumzo ya simu ya Bi Upendo Kaswaga, afisa maendeleo wa jamii wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, na mtu mwingine ambaye hakufahamika jina lake na hata bila ya kujua kama yu Dar es Salaam, yu Mwanza, yu Morogoro au hapa hapa mkoani Mara. MwAnA kWeTu akawa anaendelea kufuatilia kimya kimya.
MwAnA kWeTu akiwa katika utafiti huu akakumbuka jambo moja ambalo alijifunza akiwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ya Tanzania pale Mtumba jijini Dodoma. Unapochagua kitenge bora kunahusisha kuangalia viashiria maalum vya ubora na miundo inayolingana na mahitaji yako. Kitenge bora ni kile imara, kinachopumua na kina rangi ya angavu. Katika ubora wa miundo ya kitambaa, inashauriwa kiwe na pamba kwa 100% ambayo huhakikisha upumuaji mzuri wa faraja kwa anayevaa. Hapa epuka mchanganyiko wa nyuzi nyuzi za synthetic ambazo huhisi kuwa kama plastiki na hazipitishi hewa vizuri na hufifia haraka. Mwanamke anayevaa kitenge lazima awe na uhuru, awe na amani akivaa kitenge chake katika mtindo wowote ule. Haya MwAnA kWeTu aliambiwa na Bi Amne Kasam ambaye ni afisa sanaa mwandamizi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ya Tanzania. Kitambaa cha ubora wa juu kuwa laini, lakini kinakuwa imara, si chepesi sana kupita kiasi au chenye kuonekana hadi upande wa pili au ndani. Kikionekana hadi upande wa pili, hili sio jambo la staa, maana mwanamke anahitaji staa. Hapa inashauriwa utafute kitambaa cha uzito wa wastani wa GSM 120 hadi 160. Hii huwa ni nzuri sana na mavazi yanayoteleza yani GSM 150 hadi 175 huwa ni bora kwa uimara. Kiwe na muundo unaoonekana wenye rangi angavu sawa na upande wa nyuma kama ilivyo mbele. Kitenge kisiwe cha madoa madoa yanayopishana sana hadi nyuki wakuvamie wakidhani wewe ni mti wenye maua maua mengi ya rangi rangi tofauti. Kagua ukingo wa kitambaa cha kitenge chako kwa majina ya mtengenezaji, mihuri na chapa au saini ambazo mara nyingi huonyesha uhalisia.
Casanova, Casanova, oh Casanova, Casanova.
Hapa hapa MwAnA kWeTu pia alimkumbuka Bi Hadija Kisubi, afisa utamaduni mwandamizi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye aliwahi kumwambia MwAnA kWeTu maneno haya. Ni katika tamaduni nyingi za Kiafrika, michoro ya rangi fulani hubeba ujumbe muhimu, kwa mfano umoja, utajiri, maarifa, dini na kadhalika. Sio kila mchoro wa kitenge huvaliwa tu. Hapa lazima uangalie tukio lako. Je, michoro ya kitenge ulichochagua unalingana na tukio? Mathalani, nina tukio la kina mama wa Kikristo kanisani, kisha kitenge ninachochagua kina mwezi na nyota, zile alama za msikitini. Hapa inahitaji umakini mno. Pia zingatia, je, tukio hilo linalofanyika, je, kitenge hiki kinakwenda kushonwa suti, blauzi au kinavaliwa kwa kujitanda? Kama kwa akina mama 500, je, wengi watashona magauni au suti au watajitanda tu?
Kama utashona suti, je, magauni au blauzi, hakikisha kitenge chako ni kizito, lakini kama cha kujitanda hilo halina shida, huku ukizingatia hali ya hewa ya mji ulipo. Pia Amne Kasam alimwongezea hili na hili MwAnA kWeTu, unapotafuta kitenge bora tambua kuwa kinavaliwa na akina mama wa namna gani, wanahekaheka nyingi, ziwe za kibiolojia, ziwe za kimazingira. Chagua rangi isiyochafuka kwa haraka. Pia zingatia bei ya kitenge isiwe ya chini sana, maana mara nyingi bei ikiwa ya chini, maana yake kitenge lazima hakitakuwa na ubora. Mwisho, hakikisha rangi hazichuruziki, yani kuchujuka au kufubaa kwa haraka. Hapa unaweza sugua kitambaa kwa kutumia kitambaa cheupe kilicholowanisha katika maji kidogo chenye sehemu ndogo isiyoonekana sana wakati unanunua. Rangi ikihamia katika kitambaa hicho, kitenge hicho achana nacho. Hakikisha muuzaji anakuonyesha sampuli ya kitenge kwa kuiona moja kwa moja na kuigusa kabisa, na sio kutumia picha au simu tu. Hapa unakwepa kuuziwa mbuzi katika gunia.
Just how I really feel. 'Cause I can't let you go. I need you, I want you to stay right here with me. But baby, I never knew love until you came along. Oh, Casanova, I tell me what to say. Casanova, I can't let it get away. Oh, Casanova, I tell me what to do. I know Casanova, I just wanna be with you. Listen, baby, I wanna go for one squeeze to do. I wanna make sweet love to you. I wanna leave you feeling low. Never let you go, no Casanova.
MwAnA kWeTu kwa kuwa sio mchoyo, aliamua kumpa hivi vigezo vyote Bi Upendo Kaswaga kama vilivyo ambavyo kwa siku hizi mbili alikuwa bize na kikao hicho cha uchaguzi wa kitenge, kisha kumwambia vizingatie vigezo hivi ili mje kuwa na kitenge bora. Bi Kaswaga alipokea maelezo haya ya MwAnA kWeTu na kwenda katika kikao hicho cha mwisho cha Februari 10, 2026 na kuchagua kitenge chao kwa ajili ya shughuli yao. Hadi jioni walichagua kitenge kimoja kati ya sampuli 10. Walipochagua kitenge chao tu ndipo Upendo Kaswaga akamuonesha MwAnA kWeTu sampuli ya chaguo lao. Tumechagua kitenge hiki na ni kwa ajili ya siku ya wanawake duniani Machi 8, 2026 hapa mkoani Mara. MwAnA kWeTu alipotazama chaguo hili la doti hii ya kitenge alisema naam, imezingatia vigezo vyote alivyoambiwa na Bi Kisubi na Bi Amne Kasam wakati ule pale Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ya Tanzania.
No New Year's Day to celebrate. No chocolate covered candy hearts to give away. No first of spring, no song to sing. In fact, here's just another ordinary day. No April rain.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Hakika siku ya wanawake duniani imekaribia, huku wanawake wa mkoa wa Mara wamechagua kitenge chao. Je, wewe mwanamke wa mikoa mingine ya Tanzania hapo ulipo umechagua kitenge cha aina gani? Je, mnavijua vigezo vya Hadija Kisubi na Bi Amne Kasam kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo juu ya kitenge bora kinakuwaje? Msikilizaji wangu, makala haya ya mkoa wa Mara yanakupa majibu.
These three words that I must say to you. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you.
Kwa hakika Machi 8 ya 2026 si mbali, hata Kama akina mama ya mkuu wa mkoa wa Mara wasipomwalika MwAnA kwetu, lazima MwAnA kwetu atadoea shughuli hii ili aje kumuona Bi Neema Ibamba, mama mchungaji ambaye ni mkuu wa sehemu ya maendeleo ya jamii, atakavyopendeza na kitenge chake chaguo la mkoa wa Mara.
One tender August night, no autumn breeze, no falling leaves, not even time for birds to fly to southern sky. No leaves.
Mchungaji kanisani, naomba asione gere MwAnA kwetu atakapomtazama huyu mkuu wa sehemu ya maendeleo ya jamii, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, na akina mama wengine wa mkoa wa Mara watakavyopendeza. Kwa wanawake wote wa Tanzania, MwAnA kwetu anasema haya: sisi wanaume wa Kitanzania tunawapenda sana, mtake msitake, kama roho mbaya mtufanyie nyie wenye kwa hila zenu. Ndiyo maana MwAnA kwetu kwa kuwapenda ametayarisha makala haya. MwAnA kwetu upo. Jina langu ni Adeladius Makwega. Kumbuka, mchungaji asione gere, na kutakia siku njema.
I just called to say how much I care. I do. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. I just called to say I love you. I just